Alhamisi wiki iliyopita, Rais William Ruto aliondoka nchini kuelekea taifa la Italia kuhudhuria kikao cha G7. Rais aliabiri ndege aina ya Embraer EMB 135BJ Legacy 600 yenye usajili wa VTCMR, ambayo ni jeti ya kibinafsi inayomilikiwa na kampuni ya VSR Ventures yenye makao yake Delhi nchini India. Ziara ya rais iliwadia saa chache baada ya waziri wa fedha kusoma bajeti ya kitaifa bungeni, huku suala la kukata matumizi serikalini likisalia kauli mbiu. Rais baadaye alielekea taifa la Uswizi jijini Zurich alikohudhuria mkutano wa amani wa taifa la Ukraine kabla ya kuabiri ndege nyingine kuelekea Paris, Ufaransa. Ni jijini Paris ambako hatimaye rais aliabiri ndege ya Kenya Airways kurejea nyumbani. Baada ya shutuma za ubadhirifu kuandama ziara yake nchini Marekani, rais alijitetea na kupinga madai hayo, ila Wakenya hawakuridhishwa baada ya rais kutoa taarifa kinzani. Wiki iliyopita naibu wake Rigathi Gachagua alionekana akiabiri ndege ya Kenya Airways na kuibua gumzo mitandaoni. Sasa Wakenya wanasubiri kuona iwapo hatua ya rais na naibu wake kutumia Kenya Airways ni hadaa na siasa za kutuliza hali na kupumbaza Wakenya au serikali sasa ipo tayari kuhubiri maji na kunywa maji na sio mvinyo. Timothy Simwa, K24, saa 1.